Na ushuhuda umeuona.
Jumbe ni nyingi na jumbe ni za kutamausha mtazamaji. Mimi nitasema ukweli, sikudhani kwamba ni jambo ambalo limewagusa wengi, lakini imenikumbusha nyimbo moja.
Naam.
Unakumbuka ile nyimbo inasema unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa, ndo hii.
Ndio hiyo. Kwa hiyo unasema uko tayari kwa mapenzi yana run dunia.
Amna.
Seme kitu, tuko tayari kwa hilo. BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa, MiriamWaMigomba kutoka kule Tanzania, BenjaminZulu studioni. Ni hoja ya kimsingi, maanake wengi wana makovu ya kisa hiki. Tunakuuliza ama tumetoa hoja ya kwamba je, ni ukweli kwamba wale ambao watakufanya utoke katika ndoa ndio watakao kutoroka baadaye? Kwa ufupi ni kwamba iwe ni mwanamke umeshawishika na mwanamume ama mwanamume umeshawishika na wanawake, ukirudi ukimwambia sasa nimetoka kule ngoma itambaya, nakwambia haiwezekani.
Kwa hivyo BiMsafwari, tutaanza kumjibu huyu binti. Anasema mme wangu aliniacha na watoto watatu miaka 5 kwa mpango wa kando. Sasa wamekosana, amerudi kunyenyekea turudiane. Nikamshow akanyage kubwa kubwa akienda zake. Kwa hivi sasa mimi ni single na nafanya vizuri sana, niko na kazi ya kudumu. BiMsafwari.
Lakini unajua kwa ndoa inategemea huyu mwanamke anasikiaje, kwa sababu msamaha unaruhusiwa. Na kama kwa mfano bwana ameenda alivyoenda huyo wake na amerudi anamwomba msamaha, itategemea huyu mama anasikiaje. Lakini nataka nimwambie kwamba msamaha pia unaruhusiwa. Si kwamba bwana kama akimwomba msamaha anasema kwamba hata msamehe. Mimi namuomba tu kama Roho wa Mungu akimshukia akiona amsamehe, amsamehe. Na si yeye peke yake, kuna wanawake ambao wamewachwa na wanaume wakakimbia wakaenda mahali kula raha, na wakati mambo yanapomharibikia mwanamume anarudi kwa pale pale kwa yule mke ambaye alikuwa amemkimbia. Lakini wengine husamehe, na kuna wengine ambao wanasema kwamba hawawezi kusamehe, na kuna wengine hukimbiwa wakiwa wagonjwa. Akawa mwanamke ni mgonjwa, bwana akamkimbia kabisa akaenda kwingine. Atakwenda pale, atakaa, atagonga mwamba tena, atarudi aende kwa yule yule ambaye aliyemwacha akiwa mgonjwa. Lakini kuna wengine ambao huwa wanasamehe. Kwa hivyo nataka kumwambia tu moyo wake atakavyosikia msamaha, maanake uko kwa moyo wa mtu, anaweza kumsamehe mume wake.
Naam, ni hoja ambayo tunaweza kuizungumzia MiriamWaMigomba. Kuna wengi wanazungumza, lakini labda kuna wengine hapo wanasema kwamba ni kama inasema kwamba ukipitia matatizo usiondoke, kwa sababu kuna wengine unaweza vumilia na pia ukazeekea hapo hapo kwa shida. Kwa hiyo Miriam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na mada hii?
Mimi Rashid pamoja na Lulu pamoja na mtazamaji, kupitia maoni yangu ambayo ya leo hasa ukiangalia kwa wanandoa ambao wako ndani ya uchumba ama ambao hawako ndani ya uchumba, kuna kitu moja ambacho ni kikubwa na cha msingi. Leo hii kuna mtu ambaye amemkimbia mtu kwa sababu inawezekana mwanaume akawa ni mgonjwa ama mwanamke akawa ni mgonjwa, lakini kumbe ule ni mtihani tu wa kidunia mwanadamu ameupitia. Na mwisho wa siku Mungu akamjalia akapona, lakini anaangalia ni nani ambaye aliyeweza kumkimbilia na akawa yuko naye karibu, na mwisho wa siku akaamua kuendelea naye katika uhusiano, katika uchumba, katika ndoa. Lakini leo ukirejea kuniambia naomba unisamee, lakini mi tayari nishaanzisha uhusiano mwingine, siwezi kukupokea hata kidogo. Lakini tukirejea kwa watu ambao leo hii anaondoka kwa mume wake, anaondoka kwa mke wake, ana sababu gani? Tunazungumza 50 kwa 50, mwanaume 50, mwanamke 50. Anaondoka kwa sababu gani? Anaondoka kwa sababu mwanaume hana kazi. Anaondoka kwa sababu kuna kitu kimoja labda nikiweke wazi kwa baadhi ya watu. Leo hii unaweza ukahisi umeoa ama umeolewa, kumbe yule uliyemuoa hana dhamira na wewe hata kidogo, lakini kumbe tayari ndoa imeshapangwa. Lakini aliyekuwa akimhitaji kuolewa naye yupo. Lakini yule aliyekuwa akimhitaji kuolewa naye inawezekana alianzisha uhusiano mwingine na ndoa nyingine, yeye akaja kwako kuolewa kwa sababu ya machungu tu, akataka kuhifadhi yako, na wewe ukamwambia nikuoe, na akasema ngoja niolewe ili amuoneshe huyu kwamba wewe unaposema cha nini, wengine wanasema watanipata lini, lakini nini wala hayupo. Nikukumbushe tu mwanamke mwanaume, nafsini wala hayupo, lakini mwisho wa siku ndo kashaingia kwenye ndoa. Ila huyu ambaye aliyemsababisha mpaka akaja kwako akaamua kujirudi, akamwambia nisamee mke wangu, ni atamwita mke, nisamee mpenzi wangu, nimejirudi, wewe ndio mke wangu niliyekupenda, ama wewe ndio mume wangu niliyekupenda.
Huyu mwingine atakutafutia visa na sababu. Ukikosea kidogo kutamaki, atatoka hapa, atatoka hapo hapo, kwa sababu wameolewa angali bado wadogo, hawajafanya haya mambo ya kimjini hata kidogo. Atakukimbia na shida zako za dunia, kwa sababu kuna mwanaume akiamka asubuhi 200 anaitafuta, 500 anaitafuta, kazi mbaya hana, kazi nzuri hana, kutamaki hata mapenzi pia hajui. Akakutana na mwanaume anayejua mapenzi, akakutana na mwanamke anayejua mapenzi, kutahamaki wewe na suruali zako ukaachwa, ama la wewe mwanamke ukaachwa na madera yako ama na magauni yako, akaenda kwa mtu mwingine. Hicho ndicho ambacho mara nyingi sana mtu anaweza kutoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine.
Na labda tumuulize BenjaminZulu, je, unakubaliana nasi kwamba naye kufanya uvunje ndoa yako atakuhepa baadaye?
Mambo mawili hapa Lulu. Watu huvunja ndoa sana sana kwa sababu ya wapenzi wa zamani, exes. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unafaa ufahamu kwamba moto wa zamani ni rahisi kuufufua kuliko moto wa sasa hivi. Mtu mliyependana kitambo, mnajuana, alafu kuna hisia, yani tunaziita nostalgia, kumbukumbu za siku tamu, good times mlizokuwa nazo. Ukiona mtu bado yuongea ongea pale, amepitia chini chini, kuna hatari sana. Jambo la pili linalofanya watu wavunje ndoa kwa kwenda nje ni kwamba tumetangaziwa ili ndoa idumu kuwe na penzi la dhati, true love, lakini hatujaambiwa jambo la pili ambalo ndilo hasa fence, ndilo protection na ndio security, inaitwa discipline ama nidhamu. Unaweza kuvunja ndoa hata wakati unapenda mume wako cha ukweli, mke wako cha ukweli, bado unaweza jipata umeharibu kwa kukosa uaminifu, kwa sababu self control na nidhamu. Upewe ukatae, uone pale ufunge macho, lazima ujidhibiti. Ukishajifunga na Lulu, tukumbushe watu, haitoshi tu kuwa na hisia na kuamua nataka kuolewa, lazima uandae akili yako, nikiingia hapa ni pingu za maisha, najifunga na mtu mmoja, na lazima appetite zangu zote. Wanaume kwa men conference tunaita you must tame your passions. Eti ulete farasi wako wote nyumbani na ufunge na manyororo, na lazima hata wakati uonekani na mtu na, wanasema kuna andiko la Biblia linasema ati mkate ukilwa unaokula kwa siri ni mtamu sana, lakini baadaye unakuwa changarawe mdomoni. Ukizoea kuchovya chovya asali, unaweza chovya chovya mwaka wa kwanza, chovya chovya mwaka wa pili, lakini baadaye kwa sababu ya mazoea utapatikana. Kwa hivyo hayo mambo matatu Lulu, kwangu ndio nataka kutahadharisha watu.
Na BiMsafwari, kuna swali moja hapa, Mike kutoka Kiambu anauliza kuhusiana na hii mada. Anasema mimi nilikuwa na msichana tukachumbiana, alafu akaniacha akaenda akaolewa. Sasa amefiwa na anataka turudiane, tuoane. Naomba ushauri wenu.
Amefiwa.
Yaani amekufa kule alienda.
Sasa kama hapo anaposema kwamba amefiliwa na mme wake pale alipokwenda, na kama walikuwa wanapendana, sasa itategemea yeye mwenyewe anasikiaje katika huo upendo.
Naam.
Huo upendo uko ama hauko? Manake si kwamba mtu akifiliwa anafungiwa kuolewa anaweza akaolewa. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe moyo wake anasikiaje, anampenda ama anaona vibaya kwa sababu alikuwa amekataliwa mara ya kwanza. Lakini ikiwa anaona kama amefiliwa na anamtaka na hana sababu ya kumkataa, anaweza akamuoa. Kama ni Mkristo kwa mfano, na iwe kwamba ako na mke wake labda alioa. Sasa huyu mama anataka kuja kuvuruga yule mke yani ile ndoa yake, hapo ni makosa. Lakini kama yuko sawa na dini yake inamruhusu kuoa labda na yeye labda kuna mke mwingine, mimi hapo sioni kama kuna ubaya wote.
Na labda pengine Benjamin kuja kuna
Sasa itategemea roho yake yeye mwenyewe kama anampenda huyo mwanamke.
na Benjamin kwa kuweka kauli kabla ni
Rashid, nilikuwa nakuuliza hivi, ungetaka mtu akuchague kwa sababu amekosa kule alienda kulikwama?
Naam.
wajua Benjamin wenyewe wanasema ukikaa na wazee wanakuambia siku utakuwa hauna uchungu wa mapenzi. Ni ile siku utajua kama mapenzi ni kama zile mbio za kupokozana vijiti vile.
Vijiti.
Leo unaweza anza, kesho ukamalizia. Lakini ukilazimisha kwamba lazima wewe uanze, itakuwa kuna shida. Lakini kuna hawa mabinti na hawa wanaume ambao Benjamin atakapea tuwaelimishe kwamba wao ndo wanakuwa chachu ya mtu kufikiria mara mbili, ima niache mke wangu ama niache mume wangu, alafu baadaye wakawa wanakimbia, dunia imebadilika ya mapenzi. Tunaweza kuwapa kauli gani katika siku hii ya leo?
Ningetaka ufafanue kidogo. Unataka tuelimishe wale wanaoona kule nje kukiwa better kuliko greener, ama ni group gani nataka tuzungumzie?
Wote tu.
Ndio tuzungumze watu wawili, kuna wale ambao wanaona ni kuzuri na kuna wale ambao wanakuja kukuonesha kwamba ni kuzuri, lakini baadaye ukishatoka nao wakawa wanakimbia, kwa sababu lengo la mada ya leo ni kumfanya mtu ajue kwamba hata kama kitakuwa chako kimeoza, lakini
Asante.
Chako.
kisinuke, manake ukihifadhi tu vile.
Rashid, Rashid, kundi lile ni wivu. Binadamu kuna akiona una furaha na umeolewa vizuri, anaweza kuwa hata akupendi. Si eti anataka akupe maisha bora kuliko yale. Anaumwa, anaona kinyongo eti una furaha na anatamani ya haribu. Nataka tufahamishe watu kwamba kuna watu wenye roho mbaya na wanaweza kujifanya malaika na akuvute akuvute ili utoke, na ukishatoka akishakupata na kuachilia. Jambo la kwanza ni wivu. Jambo la pili ni alikutamani, lust. Si mapenzi ya maupendo. Alitamani hawe nawe kwa muda, akutumie kwa muda, lakini hana commitment. Jambo la tatu ni vile umemanage, vile umetoka kwa ule ukamwacha, atakuamini aje utakaa na yeye? Na hii ndio ile shida tulisema Rashid siku nyingine, tukasema ati mambo ya polygamy, ama ukienda kule nje mpango wa kando, ukiacha mtu wako uje kwangu, nitajuaje hata mimi utakaa na mimi? Kwa hivyo ukitoka ndani ya ndoa uje kwa huyu amekulete, hakuna msingi wa imani, hakuna uaminifu. Umeshaonyesha una uwezo wa kutoka na akajua unaweza toka, hata kudhamini. Na wale wanasema ati alikuwa amenitoroka akarudi baada ya miaka 5. Hapana, mimi unajua ndoa Rashid lazima iwe na stability na uaminifu, nijue uko hapa. Hata ukirudi naweza kusamea, lakini sitakudhamini. Trust imeisha. Umenionyesha mimi kwamba sitoshi kwako. Mimi ni kama unaweza nitumia na uniachilie leo. Na hatuna maisha mawili. Unapitia maishani mara moja. Mtu akiamua aende zake, wacha aende. Wewe si charity ama kanisa eti aje umsamee, ati msamaha, ati huruma. Hapana, mapenzi ni tuelewane, ninakutosha, unanifaa, ndio. Ni kama sokoni tununuane, si huruma, tufanye twende. Kama sikutoshi, asante, enda usaidikie kule.
Naam, wanasema nyani asahau msitu wake, sijui kama mnakubali.
Kabisa wewe.
Atarudi tu.
BiMsafwari, kuna ile swali leo nataka ujibu maswali.
Unataka kukubali hiyo kauli?
Tutaongea baadaye.
Naam.
BiMsafwari, ile swali anasema mada leo ni chungu eh. Mme wangu aliniacha akaenda kwa side dish akiwa na mali nyingi, na alipoisha akarejea akiwa amenyenyekea mithili ya paka aliyenyeshewa. Nilimkubali lakini sina amani kabisa. Si umesema wakubali watu wasameheane. Kwani yule kiruka njia wake kivuruga ndoa yetu sana, sababu alizalishwa na mme wangu yauma. Au anaumwa.
Hajaumwa.
Huwa yauma, lakini sasa hayauma tena sana.
Anaumwa.
Lakini sasa ikiwa kwa mfano amekuja na anamuomba msamaha, kama anamuomba msamaha na yeye mwenyewe amekubali, lakini sasa unakuta kwamba amemsamehe, maanake kule kumkubalia kurudi amemsamehe, lakini haja sahau. Ni kitu ambacho hawezi kukisahau. Kitu cha kufanya kwamba mtu kama ameombwa msamaha awe amesahau ni ile kwamba awe mtu akona ni wa maombi sana, huyo anaweza akasamehe na akasahau. Lakini kama uko tu maombi yako ni si mazito, si rahisi jambo kutoka mtu kwenye roho. Alafu kuna jambo lingine ningependa kuongezea. Kuna watu wengi wakiwa kama kwa mfano wamekuta kwamba mwanamke ameolewa na wako sawa, bibi na bwana, kuna wanaume wengi nje hupenda kwenda kwa yule mwanamke akijua kwamba yule mwanamke jambo la kwanza hana gharama, jambo la pili huchukulia kwamba labda hawana magonjwa. Sasa ukakuta kwamba kuna mwanamume atakuwa anaingilia ile ndoa kuona kwamba anataka kupenda pale kwa sababu anaona kwamba kuna uwete pale mahali. Lakini kitu kama hichi kinapoendelea kitafanya kwamba labda huyu bwana aje ajue kama kuna urafiki wa vile, ukute kwamba huyu mwanamke ameachwa. Nataka kumwambia anapoachwa huyu bwana hawezi kumuoa. Itakuwa tu kwamba yule mwanamume haja yake ilikuwa ni kumharibia. Kwa hivyo watu wote wale ambao tuko kwenye ndoa, ningependa kusema kwamba chururu si ndondondo, hata kama yako ni kiasi kidogo, endelea kutulia pale pale, manake chururu hii afadhali ile ndondondo kuliko chururu.
Na labda pengine Benjamin, kabla tumlete Miriam kidogo, kuna hoja hapa tuweze kuzungumza. Unajua kuna wale ambao wanaamini labda pengine kwa zile kama kauli tu za kwamba aliyekula asali utotoni utamu hawezi kuondoka magegoni, kwamba kila akijiramba ataisikia tu hata kama aliila juzi ama wiki iliyopita. Kwa hiyo analazimika wakati mwingine kufikiria ama kushawishika kwamba nimtafute ama nisimtafute. Kwa hiyo hili pia linatatiza watu. Unaweza kumshauri vipi kisaikolojia mtu ambaye labda kama ulivyozungumza mara ya kwanza Miriam kwamba mtu ameolewa lakini aliyemuoa labda alikuwako alijikuta wakati ameachwa na mtu akawa na hasira akaingia hapo, sasa yuko hapa ndani lakini Kichwa chake, utulivu wake hauko hapa, uko mahali pengine. Hawa watu wa namna hii, labda ni kwa sababu alimpenda alifariki, labda kwa sababu alimpenda alipata mtu mwingine, labda wazazi walimkataa, lakini amejikuta kwa mahali lakini hana amani. Afanyeje?
Kwanza Rashid, naomba nizungumze kitu. Uhusiano uko neno moja kubwa sana, mapokezi ya mtu. Yaani yule mtu amempokea vipi? Lewa ni kitu kimoja kikubwa sana. Kuna kupokea kwamba yani kwamba sijawahi kuona mimi mtu ananihendo kiasi hiki, lakini pia kwamba ili unisaulishe kwa kule nilikotoka, kwamba yale mapokezi yako, na inawezekana yale mapokezi yako hayafanani na huyu ambaye niliyekuwa naye. Si rahisi kuweza kumsahau, awe amekufa awe ameniacha. Kibinadamu huwezi ukaondoa hisia ya mtu hata siku moja katika kichwa chake ambacho anachoweza kufikiria. Mimi lazima nifikirie kwamba ubao alikuwa ananionyesha kitu kizuri sana, lakini mwisho wa siku nasema kiti hajui kitu hiki, yaani hicho kitu ni ngumu kukiondosha. Lakini ninachotaka kumwambia ya kwamba kwa vile wewe unahitaji mapokezi ya aina fulani, binadamu huwa tunajifunza, lakini unajifunzaje? Unaweza ukamwambia mwenzako taratibu, bwana, mimi nahitaji hivi, nahitaji hivi, nahitaji hivi, lakini taratibu, na unaangalia yuko kwenye wakati gani. Lakini tuangalie vitu vitatu vinaweza vikaathiri mtu kiakili. Kwanza, nimeingiaje katika ndoa? Pili, natoka katika ndoa niende kwa mtu mwingine. Tatu, ni tamaa yangu inaniruhusu. Inawezekana mimi kama mimi natoka naenda kwa mtu mwingine, ni tamaa tu ambazo za kimwili zinaniruhusu, lakini mwisho wa siku hakuna kitu chochote ninachokipata. Ila nataka ili niweze kusimama vizuri, nataka nimkumbushe anayetuangalia hivi sasa kwamba anayekuja, unayempokea, uwe naye makini, kwa sababu nafsi ya mtu ni kichaka. Huwezi kujua nafsi ya mtu inawaza nini na inafikiria nini. Labda yule ambaye ulianza naye uhusiano na ukadumu naye uhusiano, hapo ndio utaona kwamba huyu ni kweli ana thamani ama ananithamini katika swala la kimapenzi. Lakini moyo wa mtu huwa ni kichaka. Lakini kuna baadhi ya wanawake, wanaume wanaingia katika tamaa, na wakishaingia katika tamaa ndio kutahamaki. Wanasema hivi kwamba anasema sioni jipya, hamna jipya. Yani anatafakari, mbona hata fulani yuko hivi, hamna jipya. Lakini hicho kitu je, anapojiuliza hivi atarejea huku ama itakuwaje? Na ndio maana ndoa nyingi huwa zinavunjika. Anatamani huku kurudi, anatamani huku kwenda, lakini wapi? Iwe mwanaume iwe mwanamke, tusio baadaye unarejea kumwambia mtu nisamee nimekosa, nisamee nimekosa, mimi nikupokee, tayari umeshaenda kujifunza na tayari mimi ndio mwalimu wako na tayari mimi niendeshe darasa la kimapenzi. Hapana.
Lakini unajua kuna ile dhana wanasema mimi nimezaa naye atarudi hapa hapa. Ukipata mwenzako labda ameenda nje, hiyo dhana ukuaga kweli?
Maneno, ukiona mtu anazungumza jua amechoka. Amechoka labda kwa tabia na kila kitu, labda huwa amechoka ndio anakuambia kwamba labda ataenda ama atarudi, lakini vigumu, huwezi kuwa mtu unampenda na ukasema ataenda na atarudi. Lazima kuna hasira fulani katika maneno hayo.
Benjamin, kuna jamaa hapa anataka usaidizi wako. Anasema mke wangu tumepitana vibaya kwa sababu ya udaku wa mama wenzake kuwa na date mfanyikazi wangu, ilhali ni fitina tu, ameenda kiwango cha kuleta vurugu sokoni. Nimeamua kumwacha na nitafute mke mwingine.
Na muda upo, labda pengine kwa sekunde kadhaa tu Benjamin, kauli ya mwisho tu alafu tuondoke.
Akikuaibisha analeta vurugu na unajua una makosa, mwache kwanza aende atafakari yale. Usikubali uharibiwe maisha eti kila siku ni vita. Hii maisha ina shida za kutosha. Ikiwa mwenyewe anakuaibisha mbele ya watu, ile haifai brother. Hii maisha ni ngumu tayari.
Sema kitu bila shaka ni mada ambayo kuangalia katika jumbe, visa vingi vya kusikitisha, watu wamepitia haya maneno, na tafadhali kuwa na tahadhari, na ukiwaona amefanyika usiwakashifu, kaa nao ujue yapi yaliyowasibu, ili nawe kesho usiwe miongoni mwa lile kundi la kwamba hata huyu alikuwa katika kundi lile.
Wengi wamepitia na
Shukran sana BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa, shukran sana Miriam Migomba na Benjamin Zulu. Mimi naitwa Rashid Abdalla na mimi nasema tu usitupe ugali kwa pilau.
kwa heri mtazamaji.